19.
Bi Esther na miaka 19 bado kabisa mtoto wa mama. Lakini mpenzi mpaka miaka 19 yako ulionayo Bi Esther.
Nipo single.
Ha! Eti mtoto wa kike single kweli miaka 19 ya kweli haya jamani? Hapo vijana wakuoni mambo mzuri au? Mtitu Media ambao tuko hewani tunazungumza mtaa, lakini hususan tunazungumza maisha ya uswahilini au maisha ya kitaa cha uswahilini. Na this time leo niko na mtoto mkali ndani ya uswahilini, yes, tunabidi tupige naye story. Kuna kwa mbili tatu hapa tumuulize maswala, jaribu kutushare changamoto zinazokutana nazo hapo uswahilini au atuelekeze uswahilini kulikoni. Alafu inasemekana madada wazuri wanapendelewa jamani. Kwa hiyo tunaye hapa Bi Esther ataweza kutupa kwa ufanuo mzuri zaidi kuhusu maisha ya uswahilini na tutaweza kupiga naye story mbili tatu, au sio? Bana, habari yako Esther bana?
Salama.
Mzima?
Mimi mzima.
Ah, Esther mbona umechanga, mbona sauti iko chini sana? Mpaza sauti hata kusikie mtoto mzuri.
Mimi mzima.
Ah, umetisha sana Esther. Bana, watu wanasemekana bana, watoto wa kike mtaani wanapendelewa. Ya kweli hayo?
Ndio.
Hii, jamani jamani, eti watoto wa kike wanapendelewa. Wewe uliwahi kupendelewa?
Ndio, nishawahi kupendelewa.
Eh, Bi Esther naye anasema ashai kupendelewa wapi na sehemu gani?
Huku.
Eh, kwenye nini sasa ndugu yangu umependelewa?
Kwenye mapenzi.
Sio kazi kweli. Kwa nini mapenzi?
Ah. Nilipendelewa tu kwenye mapenzi.
Kwenye mapenzi. Kivipi tena?
Alikuwa girlfriend wangu.
Girlfriend wako? Ah, umeatimba. Girlfriend wako, wewe una girlfriend kabisa. Wewe mwenyewe girlfriend alafu una girlfriend. Boyfriend. Ehe, boyfriend wako alikupendelea wapi kwenye nini ndugu yangu Bi Esther?
Ah, alikuwa anapenda sana kupeleka bichi na tulikuwa tunapenda sana kuenjoy.
Sasa kweli una upendeleo na umaanisha. Mimi nataka nimaanishe sasa upendo unaokuuliza Esther bana, leo hii vijana tukienda kufanya interview, tukienda kufanya kazi zozote, wengi huwa tunapiga chini, alafu madada wanachukuliwa. Alafu mimi huwa mnaga maelezo mengi, yani maelezo kidogo tu. Vipi wewe kwako shefu kuta labda umeenda mahali, sasa kulikuwa kuna kipengele utatumia nguvu nyingi sana kupata labda upenyo.
Ah.
Hamna. Wewe hujapendelewa. Hii sasa Bi Esther bana, kuna naye kusikiliza pale nyumbani bana, una miaka mingapi?
19.
Bi Esther na miaka 19 bado kabisa mtoto wa mama. Lakini mpenzi mpaka miaka 19 yako ulionayo Bi Esther.
Nipo single.
Ha! Eti mtoto wa kike single kweli miaka 19 ya kweli haya jamani? Hapo vijana wakuoni mambo mzuri au?
Ah, nimeamua kukaa single.
Umeamua kukaa single. Eti kweli kuna siri nyuma ya kuwa single au umetendwa sana? Eti
Hamna.
Maamuzi tu. Sasa Bi Esther ambaye uko single kwa siku unaweza labda kwa siku ya approximate labda maisha yako kwa siku unatumia shilingi ngapi?
Kwa siku kama 30,000.
Mm. Shilingi ngapi?
30.
Hem, jaribu kutupigia hesabu ya haraka haraka. Ni 30 30 inaendaendaje yani kwenye hesabu zako kwamba kwa siku 30 imeingilia pa.
Mm.
Kuna mtu anatamani kujua sasa bana anataka kudate na Bi Esther kwa sababu amesema bana yuko single. Kwa hiyo mnaruhusiwa kudm hapo chini ukatuma comment. Ukidm mimi nakutumia namba ya Esther. Lakini anakwambia kwa siku anatumia 30, sio gharama sana. Labda sasa nataka tupitishe tu kidogo. 30 kwa siku imekaaje?
Hapo siwezi kutaja vyote. Labda
Ah, kidogo tu hata chakula labda uko chakula kuanzia asubuhi mpaka jioni inasimama msosi unasimama mia ngapi? Labda kujipendezesha sasa wewe cheni kali kama wewe unavyoiona kwenye kifua chake na nini, t-shirt hizi labda na nguo nyingine ambazo leo hajamkuta kama amevaa inasimama mia ngapi kwa siku?
zina bei tofauti.
Sasa Bi Esther bana, kuna naye kusikiliza pale, kijana anatamani kudeti na wewe, unafikiri ukadeti na kijana wa aina gani? Kwa sasa ambao umesema uko single, alafu miaka yenyewe ndio hiyo kama mtoto 2000.
Kijana awe ni mrefu,
Mhm. Ah, wewe mimi mwenyewe presenter tayari nimekosa ujibu. Eh, ah, awe mrefu.
hapo awe mweupe,
Ah. Awe nini? Kwa bana, ndugu zangu, mimi nasoma comments hapo, kwa hiyo mnaambia kijana mweupe na mrefu, Esther bana wanaendana. Criteria nyingine.
au mtu awe na upendo, anipende.
Kwenda soko kwenye tamthilia za Romano wanavyosema. Namna gani nini ana hela alafu mbona amekuja labda ni mrefu mweupe kama unavyotaka, alafu sasa ndugu yangu akuzingatie. Vipi tunaenda naye?
Hamna.
Sasa upendo hauendi na pesa.
Hata kama.
Esther, upendo hauendi na pesa. Kwa sasa hii mshoti mapenzi kwako ni pesa.
Hamna, sio pesa, lakini natakiwa na pesa la basi.
Hivi wewe Esther, sasa tukuulize swali, wewe unaweza kuchukua msaada?
Inatokana mpenzi mwenyewe ananisaidia au hanisaidii.
Ah, see. Mbona mnakuwa bias sana? Kwa hiyo huwezi kutoa hela yako kumpa mpenzi wako.
Kama ananisaidia naweza nikampa, ila kama hanisaidii labda siwezi kumpa hela.
Sasa umeshajibu. Mpaka sasa.
Wanaume.
Bana tuseme Esther, wewe umekuwa na kwenye mahusiano, umeshakuwa na mahusiano. Hata wewe kidogo especially kwenye hamna kama unajitambua sasa.
Wanne.
Wanne. Alafu miaka mingapi? 19. Yasha kudate na wanaume wanne akiwa na miaka 19. Ila sasa unamuuliza, je, kwenye hao wanne unasikia mtu aliyekuonga hela ndefu sana mpaka ukasema huyu amepotea, au unaona mimi hapa nimepata.
Yupo mkaka anaitwa Eric.
Eric mashavu yake alipigwa za uso. Eric alikuwa
Alikuwa anatumia mpaka laki na kuzidi.
Laki na kuzidi. Kwa hiyo kidogo ndio laki nyingi. Alafu alobaki je kutana na baili kwenye hao wanne. Kwa hiyo ulikutana na baili bwana. Sasa unawapa nini ushauri vijana mabaili sana kwa wapenzi wao?
Wasiwe tu wabaili, wawe wanatoa hela.
Wanafunguka kabisa. Serious. Kwani lazima mwanamke kuna mtu?
Hiyo ni lazima, si ya matumizi, hata kama ni mpenzi wako.
Kama mkoba bako hivi kubaya.
Hata kama ya matumizi.
Serious. Kwa bana mwanaume kwenye hamna hela na nini, wewe uendane.